Salatu wassalam, ataakum shahru Ramadhan fashammiru lahu wa ahsinu niyatikum fihi wa adhimu hurmatahu fa inna hurmatahu inda Allahi adhim wala tantahiku wa innal hasanati wasayiati tudhaafu fihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia kwa kuwa mwezi wa Ramadhani umeajilia, fashammiru lahu, jifungeni masombo, yani jifungeni sawa sawa katika kupokea mwezi wa Ramadhani na katika kufanya ibada katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waahsinu niyatikum fihi, na mufanye uzuri nia zenu ndani yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Waadhimu hurmatahu, tena muheshimu heshima ya Ramadhani, Ramadhani na heshima yake. Fa inna hurmatahu inda Allahi adhim, heshima yake Ramadhani kwa Mwenyezimngu ni kubwa. Ikiwa kwa Mwenyezimngu ni kubwa, je, kwetu ni kubwa namna gani? Fala tantahiku, msivundeni heshima yake. Wa innal hasanati wasayiati tudhaafu fihi, na hakika yale mema ya Ramadhani na yale mabaya ya Ramadhani huongezwa ndani yake. Tukiangalia hadithi ni moja tu tutajua utukufu wa Ramadhani, kwa kuwa Mtume ametuambia Ramadhani ikija tujifungeni masombo. Kujifunga masombo ni kukazana. Utaona mashakili makubwa na matatizo yetu makubwa, sisi huchoka katika Ramadhani, hatujui tumechokeshwa na nini tena. Na sisi huwa ni kinyume. Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa kila Ramadhani ikenda na katika lile kumi la mwisho, basi Mtume ndo huzidi kujifunga masombo, Mtume ndo huzidi kufanya ibada, Mtume ndo huguria msikitini siku 10. Siku 10 Mtume hatoki msikitini, hatoki mtana, hatoki usiku, na huepuka wake zake na huamsha watu wake wa nyumbani wakafanya ibada. Tena na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna miezi au mwezi uliokuwa karimu kama mwezi mtukufu wa Ramadhani, na ule ukarimu wake ni ile furaha yake kwa mwezi wa Ramadhani ndio akawa karimu. Lakini sisi utaona ni kama mfano wa maji ya bahari. Mwanzo wa Ramadhani hujaa sisi, kwenye tarawih tutajaa, kwenye madarasa tutajaa, kwenye swala tutajaa, lakini kila ile Ramadhani kenda, kama anavyosema mzee wangu wa pevu, kila siku utaona upungua wewe. Hata wewe ukitaka kujua ile tarehe za Ramadhani angalia msikiti tu wewe, kila siku utaona upungua mtu mmoja wawili, mmoja wawili. Pia tushukuru leo ni mwezi mmoja, lakini kama ilikuwa ni miezi miwili basi ingelifika wakati ile tarawih ingelikuwa qalul jamaa, imamu wa maamumu basi, lakini ni mwezi mmoja ni sahali. Sasa Mtume wajifunga masombo, Mtume wafanya ibada kumi la mwisho, sisi ndo tufanye ibada. Mtume asema kumi la mwisho ndo kuna Lailatul Qadri. Sisi hatuitaki Lailatul Qadri. Kama hatuitaki ndo hatufanyi tena ibada, toa wavivu, watu tumechoka, pengine utaona katika ibada zile nishati zetu hupungua sana. Tena Mtume akasema wahsinu niyatikum fi, na nia zenu fanyeni mzuri katika mwezi wa Ramadhani. Nia, yani mambo yote ufanye kwa ajili ya Mwenyezimngu, na kila jambo nia yako iwe ni mzuri. Jambo likiwa mzuri, nia ikiwa mzuri, na jambo ni zuri. Ndio kaambia niyatul mu'mini khairu min amali, ile nia ya mtu ni bora kuliko amali yake. Ile nia yako kwa nia mzuri, nia Ramadhani iwe ni mzuri, mambo ya Ramadhani yawe ni mazuri kwako wewe. Wewe ukiwa Ramadhani, moyo wako ni Ramadhani, mwili wako ni Ramadhani, ibada zako ziwe ni Ramadhani. Tena waadhimu hurmatao, jaribuni kuheshimu heshima Ramadhani. Ramadhani na heshima isiwe kwetu katika miji yetu ya Kiislamu tuone Waislamu hawafungi na tuwawate, tuone Waislamu wala hatuwafanyi kitu. Pengine tuna mahoteli yetu ndio tuyafungue katika Ramadhani, tuone mahoteli yetu ndio tuwafungua, tuone Waislamu wauza zakula mitana Ramadhani, itakuwa ni makosa. Pengine wewe na watoto wako mabarobaro wako wafungi, na wewe mama ndio wapikao chakula, na wewe baba ndio ujuao. Wewe pengine mwezi wa Ramadhani wafanye ibada, watoto wako wafanye ibada, mke wako afanye ibada, nyumba yako haina swala, swala ni wewe tu. Wewe mzee waja msikitini, mtoto wako anaenda kuteza karata, mtoto wako anaenda kuteza keram. Wewe mzee waja msikitini, mke wako amefungua TV waangalia. Tena Ramadhani ndio zipindi. Ramadhani maana ule usiku wote badala kesha katika ibada, si ndio kesha katika anasa. Wengine hivi washaketi kwenye makeram yao, washaketi kwenye karata, karata wote za Ramadhani. Tena angalia kumi la mwisho kuna Lailatul Qadri wan. Watu wateze karata, usikia muda wameoana tu, kuna dume, kuna jike, mwanamume akubali kuolewa katika karata. Haipite Lailatul Qadri, wewe tuko katika karata, utaandikwa umeteza karata miaka mingapi? Miaka 83 na miezi 4, na miezi 4 teza karata.
Je, ukiwa na ibada, ukifanya ibada utaandikiwa miaka 83. Miaka 83 utaza keram. Miaka 83 angalia kipindi ambacho wenyewe utuambia mzee wangu kusema kipindi upinda. Imekuwa watu Ramadhani ndio angalia zipindi nzuri, na wale wenye zipindi Ramadhani ndio utokea zipindi za nzuri, wakata swala wakata nini. Leo tunaona wengine masikitiko, Ramadhani huinuka saa 7 za usiku angalia mpira. Inuka saa 7 usiku some Qurani, inuka saa 7 usiku swali, inuka saa 7 usiku mtaje Mwenyezimngu, wewe inuka huangalia mpira. Hii itakuwa ni makosa makubwa sana. Mtume asema msivundeni heshima Ramadhani, wa innal hasanati wasayiati tudhafu fihi, na hakika mema na maovu katika Ramadhani huongezwa. Ramadhani umeambiwa faradhi moja ni 70, sunna ni kama faradhi, lakini sisi sunna tu, tarawih sunna ile yani sisi tunaambiwa kupisisha pisisha tarawih sunna, malanti huwezi tena kuswali tarawih. Ukikosa Ramadhani ndio umekosa. Ikiwa faradhi ni 70.